Nashukuru kwa kila mmoja ambaye amejua kwamba this day belongs to God, it does not belong to you. Wakati utajua maishani mwako kwamba kuna siku ambayo sio yako, basi mambo mengine yatakuwa tu rahisi. Lakini wakati utafikiria kwamba kazi jana, nashukuru sana haswa wamama na wote ambao mlikuwa hapa jana. Mungu awabariki. Haikuwa rahisi, wamehubiri juu ya imani na kutembea na kukubali kutembea katika mwongozo wa unabii. Cha muhimu ni kusikia Mungu anasema nini. Tunashukuru kama kanisa, it was a challenge but they had faith. Kwa wale ambao walifanya siku yao jana, that Paul na Joy, they had faith. Walikuja nyumbani kwangu mara mbili, wakasema, "Baba, inawezekana." Nikasema inawezekana. Wakarudi tena, wakasema inawezekana, nikasema inawezekana. Bwana, kuna eneo wasichana wetu na vijana wanaocheza siku za ndoa, kwamba iwe mbegu katika maisha yenu, kwamba pia we siku moja uchezewe katika jina la Yesu. I release that in your spiritual realm, kwamba haujafanya na wewe siku moja pia waweze kukutembelea, waweze kukuchezea. Katika maisha haya Mungu anataka tu kufurahi mwenzako anapofanikiwa. Unapofurahi ni mbegu katika maisha yako. Haleluya kanisa. Some of you people, siku kama hiyo hamkuji. Sasa nashangaa, nashangaa sana. Just be happy for your brother, just be happy for your sister. And as you do that, you are building. Unajua vitu ambavyo tunaviona hivi huwa vinajengwa katika ulimwengu wa imani. Vinajengwa, vinajengwa na vinamachua. Wakati ina machua ikikushukia, hata nani asimame mbele, hawezi. Hawezi. Bwana asifiwe. Mimi nilipokuwa kijana, nilipokuwa naenda nikiangalia harusi za watu, nilikuwa nashangaa sana. Sema na mimi sasa mimi nitafanyaje? Hakuna mama, hakuna baba. Sasa mimi nani atanisimamia hii sasa? I was asking so many questions. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa kama hivi you don't have your parents, nani anakupangia mambo yako? Hakuna. Si ni ukweli? But nikajipea imani. Nikasema, God, you know. You know where my father is and you know where my mother is. Lazima pia hii siku ifike. Faith. Ambia jirani faith. Unajua hizo siku it was 2007 or so, 5. Ilikuwa 2000 and what? 6. Asante, kumbe nyuma. Unajua sisi tunasahau. Mama sasa hayuko, yeye ndiye anajua. Ndiye anajua siku mpaka saa. Sio sana. So nikamwambia na tutafanya by faith. Tulipopatana tulienda kwa kanisa tukaombewa na tukaweka nadhiri kwamba hatujafanikiwa kwa sababu ya hali ya uwezo, na tukaambia it is the desire of our heart that siku ifike Tutengeneze. Tuliombewa, si kuiba. Mimi niliombewa na mke wangu kwanza. Tukaombewa, tukabarikiwa na kanisa vile Collins alifanya. By then ilikuwa Church of God. Wakati ilikuwa Church of God. So na nikasema, na nina imani kwamba iko siku tutatengeneza na watu watafurahi. Bwana asifiwe. Na watu wakaniangalia, huyu anasema nini sasa? Sasa na hizi shida zote utafaulu namna gani? Nikamwambia nina imani. Bwana asifiwe. Wakati ulipofika hiyo miaka budget ilikuwa 115,000. Nakumbuka sana. Ni pesa mingi. 115,000. Pesa mingi. Na mimi mwenyewe hata sina hata 10,000. Lakini kwa sababu ya Yesu. Ya, huwa nawaambia kwamba ishi kwa imani. I was the first katika boma letu kufanya hivyo. Nilikuwa wa kwanza. Na watu walisema hautaweza. Niliwaalika baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja watu wa Mungu walipanga, wakapanga, wakapanga. Na wakasema sasa mtumishi tunakuruhusu sasa, alika watu yako sasa. Lakini hatutaki washika hata ki ndoa yangu. Hakuna mtu wa ukoo aliparticipate. Hakuna mtu wa ukoo. Bwana asifiwe. Ni watu wa Mungu na marafiki. Watu walikuja kutoka all sides of this country. Kuna wageni walitoka Nairobi, Congo, Uganda, Tanzania. Watu walikuja. Na unajua wa ukoo kazi yao ni nini? Mpaka watakufuata. Mmoja anaenda kutafuta kuroga supu. Ona vile watu wa ukoo wanakaa. Washindwe kabisa. Ati supu ya bwana harusi ndio gani? Nataka tu kukunywa. Unaona hapa? Nataka tu kukunywako. Watu wanashangaa, unataka tu kunywa supu peke yake, ati hiyo tu. Na ni mwanaume, hata si mama, ni mwanaume ndiye anauliza supu. Akazunguka jikoni, akazunguka kabisa. Sasa wakakuja wakaniambia hapo kuna mtu anatafuta supu. Nikamwambia huyo mtu muweke mbali sana. Anataka kuleta matatizo. Bwana asifiwe. Ninaambia yule mtu ambaye anaona haiwezekani, nakwambia mchana wa leo inawezekana. Inawezekana. Sasa usijidharau. Celebrate. You are building yours. Unaijenga. Unaijenga. Na mlango huo unapofunguliwa, ningeomba kanisa tuwe sisi sote pamoja, tunawasupport, tunawaombea, tunakuja, tunakuwa pamoja nao. That's how you are motivating and you are building yours. Amen. Hey, nilifanya. Siku ile hatukuwa na magari, tunaomba magari. Magari ilikuja 10 na ngapi? Karibu 12. Akasema sasa huyu mtu amekuwa devil worshiper. Si umeona magari? Kwani magari ilitoka wapi? Mtoto amekuwa devil worshiper. Watu waleta magari. Hey. Mwanao mwana, wewe hiyo. Olera jirani. Go. Amen. Yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani. Imani yote Over 100,000. Na watu walichukua, kila mtu walichukua. Hata zangu zenye niliweka wakanirudishia. Sisiweka kwa mfuko. Niweka kwa mfuko. Nikashangaa nini inaendelea. Siku participate. Wakaniweka kwa mfuko. Wakatulipia na mama kwenye tunaenda kukaa baada ya hiyo siku. Sijui, wakaniambia tulimaliza, tu wananiambia ingia kwa gari. Tukaingia. Hey. Inawezekana. Inawezekana. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako kile unaona hakiwezekani, leo ni mimi ni shahidi wako, one day itawezekana. Greet your neighbor a greeting of elevation. Hallelujah. Haujajenga, utajenga. Hauna kwako, utapata kwako. Amen. So walitupeleka usiku, walitupeleka na gari, wakatuingiza hoteli, sitasema. Sasa wakatufikisha huko. Sasa nikakuwa na wasiwasi. Sasa hapa hawa watu wana nia gani? Watu wana nia gani kwangu? So mama yeye amefurahi, lakini mimi niko na wasiwasi, lakini najipea tu nguvu. Lakini na wasiwasi. Sasa wametuleta hapa, tutatokaje hapa? Amen. Akaniambia siku baada ya 3 days, akaniambia mtumishi, you are okay. You have nothing to pay. Hakuna kitu utalipa. Ambia jirani, kuna Mungu hapa duniani, mtu anakudharau, lakini kuna Mungu wa mbinguni. Siku moja atakushtua. Ambia jirani, Mungu atakushtua. Na atashtua wa kwenu. Amen. Yeah, so tukatoka huko tukarudi nyumbani, kaambiana sasa, ulionaje? Ilifanyikaje? Mungu. So hauna baba, hauna mama, hauna nani, una Mungu. Trust him. One day he will disappoint your enemies. He will do what? Atawaaibisha maadui zako. Kwa hivyo leo nataka tuwe kwa ufupi, tunataka kumshukuru Bwana. Psalms 107, Psalms 107, 20 to 22. Psalms 107, Zaburi 107, 20 mpaka 22. Nataka tumshukuru Bwana kwa sababu ya utendaji wake katika madhabahu haya, na ninashukuru, mjiandae, ingine bado inakuja, ingine bado inakuja pia itatushtua tu. Watu wako Kitui wamesema they were just coming to the altar of revival. Kutoka Kitui. So tuwaombee, mnawajua familia ya kina Mwangangi. Bwana asifiwe. Tuna watu ambao ni waaminifu katika kanisa hili, hata waende wapi.
Sadaka zao, fungu lao la 10 wanatuma hapa. Na ndio sababu madhabahu haya inawasimamia na inawapigania. Cha muhimu maishani, kama umeamua mimi niwe mchungaji wako, mtumishi wako, kuhani wako, be faithful. Once you are faithful, Mungu hana lingine, atakutendea. Lakini ukiyumba yumba huku huku, wapi unasikia wapi wapi wapi, vitu havitakuendea vizuri. But those who are faithful, hata kama wako wapi, nimeona Mungu akiwatendea makubwa makubwa. Yesu anasema wewe tuna mchungaji mmoja. Yes. Hapana changanya. Mungu hataki kuchanganya. Kuja tu tukiumane nikiwa na wewe. Tuone kweli kama kitaumana. As far as my God is concerned. Lakini kuchanganya, kuchanganya, kuchanganya. Na kwa sababu leo ni siku ya mama, nataka niwape siri. Na niwaambie kwa sababu gani some of you pass challenges. Kwa sababu ya kuchanganya. Mama, wakati watu wanashika mimba na ukose kuwa mwaminifu, huyo mtoto hatawahi kuwa kamili. Upende usipende. Kwa sababu anabeba vichwa vya watu tofauti. Hatawahi kuwa kamili. Lakini ukiwa mwaminifu kabisa kabisa, wacha huyo mtu akusumbue, lakini wewe be faithful. Utazaa mtoto, hakuna siku utaitwa shule una indiscipline issue. Kuna. Hakuna. Mtoto akiingia kwa darasa anapita, hana shida. Lakini una mume ati anasumbua na wewe pia unasema nitalipisha kisasi, basi umefungulia shetani uwanja. Utazaa na mtoto atasumbukana sana. Atasumbukana. Mama ukiwa mwaminifu, huwa nawakumbusha na naambia pia wamama, mwambie watoto wenu wasichana, wanapojitunza chances ya kupata mtoto mkubwa iko high. Iko high. Lakini baba anasurura huku, wewe unasurura huku. Tazaa watoto wa mtaani hapa tu. Ya, mtaani hapa. Lakini ukiwa mwaminifu, useme mimi nitamuishia Mungu kama Ana. Mimi nitamuishia Mungu. Sitahangaika. Nitamlilia Mungu wangu. Kuzaa rais, kuzaa governor, kuzaa professor, kuzaa daktari ni rahisi. Very simple. Wamama mjue hii. Siku ya wamama. Stand firm with God. Atatembea na watoto wako, atainuka, atarudi kwa sababu ya watoto wako kuinuliwa. Yes, hiyo nawaambia ukweli. Nimeona familia nyingi wamedharau wamama fulani wakawaacha kwa mateso, lakini watoto wao wakainuliwa. Anarudi polepole nende bindu mu paper bag. Yecha bubomboha. Kwa sababu huko kumefaulu. They drive. I have so many families. Mimi nimesaidia watu hii dunia wengi. Naambia simama na Mungu wako. Atakuja. Mbona unaona huyo mtoto ana drive ni wangu. Na kulipa hata ndururu. Aliharibu pesa zake na malaya. Mtoto anaenda ng'ambo. Mtoto yani kitu kidogo tu. Shh. Sindu sasa titi. Shh. Mtoto anapenya. Women, be faithful. And again, be faithful in your marriages.
Disappoint your clan. I speak and I speak what is the truth, what I see every day. Unapokuwa na mtoto wako mchanga, mtoto wako mlee vizuri. That's why wanasema mtoto mchanga asishikwe na kila mtu. Mtu anaweza shika mtoto wako, kumbe anatoka njia mbaya, anaharibu anga yake. Haribu anga yake. But if you are faithful in life, you respect God in everything you do, unamuishia Mungu. Hapana. Your family will be exceptional. Your life will be exceptional. Ukweli, huo ndio ukweli ambao nawaambia. Lakini unapojichanganya, matatizo. Mtoto ana mapepo haijulikani inatoka wapi. Nimewahi ombea mama, mtoto akapakawa, na ni mtoto wa kukusu wote. Mtoto akasema mimi ni Karanja. Angalia hawa. Nyinyi, Karanja hapa ametoka wapi? Karanja? Pepo inasema Karanja. Ehe. Kumbe huyu mama alienda na mtu ametoka, mtu aliua mtu na alikuwa na pesa na akakuja akawa na yeye. Na ameua. Pepo ile likasema niliuawa. Niliuawa. Mengine unajua ile itafanyika. That family mpaka saa huyo mtoto has never been stable. Be faithful. Ambia jirani kuwa mwaminifu. Na Mungu ni mwaminifu. Ukisoma Zaburi 18 kuanzia 25 anasema kwa mwaminifu nitakuwa mwaminifu, kwa mtakatifu nitakuwa mtakatifu. Mungu anasema hivyo clear. Na kwa hiyo gaidi, kwa mpotofu nitakuwa gaidi. That is the word of God. So nilipambana na hiyo pepo na ikashindwa mahali, kwa sababu nikienda deep ningevunja hiyo nyumba. Mama ajaambiako mzee nilienda na mtu mwingine. Manye wera yetanga busa. Yetanga busa mbombo ino wasi namba 3. Wele niyo manya. Sasa nikafika in a very awkward position. Sasa ikabidi mzee alitaka kuwa very keen kabisa kujua Karanja. Ikabidi nipitishe kando kidogo ili nyumba ipo. Hekima. Unajua watu wengine wakati nafanya hekima wanafikiria sijui chenye nafanya. I save the situation. Amen. Sasa baadaye nikaita mama, nikamwambia mama niambie vizuri. Sema hapo unajua sasa maisha ilikuwa inanisumbua, huyu mtu ananisumbua, nilijihepa kidogo. Na huyu anaita jina la ati anaita huyo mtoto jina ya ndugu ya babu yake, na anaitwa Karanja. Kama saliko kukusuta. Unajua mahali ayu ako? Hakuna. Mtu alienda. Unaona mama mnaletanga matatizo. Sasa mtoto anaumia, hajui anateseka kwa nini, na wewe unajua. Mara basi nasema chi. Mama, linda nyumba zenu. Tunza nyumba zenu. Kuna mume si mwaminifu, ni mlevi, hajaokoka, muombe. Na wewe usimame imara. Mungu atajidhihirisha na watoto wako. Yeah, Mungu atajidhihirisha na watoto wako. Mungu atajidhihirisha na watoto wako. Kwa hivyo sitaki kwenda deeper, but you know what it means. Huyo mtoto ana mapepo mazito.
So ninarudi kwa topic, nataka tumalize ibada mapema leo kwa sababu tumekuwa hapa jana na tukatoka hapa very late. Zaburi 102 na 7, I mean, mwenye amepata 20 to 22, nitasoma katika jina la Yesu. 107 20 to 22. Let them give thanks to the Lord for his unfailing love and his wonderful deeds for mankind. Number 22. Let them sacrifice thanks offering and toll off wax with the song of joy. With the song of joy. Number 30. Let them give thanks to the Lord for his unfailing love and his wonderful deeds for mankind. Number 32. Let them exalt him in the assembly of the people and praise him in the council of elders. In the council of elders. What is a council? Assembly of his people ni nini? Ni wakati tumekusanyika hivi. Wakati mwingine amuka na ushukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu masaa kama haya, Mungu anajua kumbe watu wake wanajua kwamba ni yeye ametenda. Ni yeye amehusika. Ni yeye amewasaidia. Kwa hiyo pale tumefika kama Mungu, ni yeye ametusaidia. Kushukuru Mungu kunamaanisha nini? Kunamaanisha number 1, healing and deliverance quickly happen during the season of sacrifice of thanksgiving and celebrating what the Lord has done in our lives. That's number 1. Uponyaji na ukombozi unashuka haraka wakati watu wanajua kwamba ni Mungu ametenda. Tunafika mwezi huu wa 7 kwa sababu ya Mungu. Tunatenda yale tunayoweza kutenda kwa sababu ya Mungu. We are not special. Number two, the Lord is so desirous. The Lord is so desirous of the hearts that are thankful and appreciating. Mungu anaangalia moyo ambao unamshukuru. Hata kama unapitia hali gani, moyo wako siku zote uwe katika kushukuru Mungu. Mimi nimejifunza hiyo. Na ndio Mungu amenitendea. Mungu amebeba huduma hii, amebeba maono haya, kwa sababu wakati mwingine yanatendeka zaidi ya matarajio yangu. So wakati unashukuru Mungu, Mungu anaangalia huo moyo. Unapokuja mbele zake, Mungu anaangalia huo moyo wako. Una mawazo ya aina gani? Una mume ambaye ni rigid. Wewe ni mama, una mume ambaye ni rigid, anakutesa. Shukuru tu Mungu kwa ajili yake. Usimkashifu. Wakati mwingine simama tunasema, Mungu ulinileta kwa hii nyumba na makusudi. Na ulinipa huyu kisirani na makusudi. Ulinipa huyu mlevi na makusudi. Na ninakushukuru kwa sababu ameumbwa kwa mfano wako. Na siku moja haya anayotenda itakuwa ushuhuda. Ongea hivyo mbele za Mungu mara kadhaa. Bwana asifiwe. Ongea hivyo mara kadhaa. Tuone kama Mungu hatamtembelea. Mungu atamtembelea mwenyewe. Ataokoka. Some of the men that are here, they were difficult people. Very difficult. Hao wazee wengine mnaona hapa walikuwa difficult. Difficult. Lakini niliwaambia wake zao, shukuru Mungu. Kaa kwa kiti chake na useme, God, you gave me a wonderful husband. And I know the devil.
Maisha yake. And he will be one of the elders in the church. Akikuja wewe ni wewe mnyakasi. Okasala na ulira tawe wewe wamba kuwa na angali. Ah ah. Nono wewe haiwezekani. Ambia Bwana Mungu, nakushukuru kwa kunipatanisha na huyu. Na ni wewe ulinipatanisha ili nimuokoe. Na shetani hatamuiba mikononi mwangu katika jina la Yesu. Tamka hayo maneno. Kimbia, weka dhabihu kwa madhabahu ya wokovu wake. Katika jina lake weka kwa madhabahu. Hii ni sadaka ya Wanangali. Hii ni sadaka ya Wafurumbe. Weka dhabihu hapo. Hiyo sadaka itaanza kumtafuta mahali hapo. Itaanza kupigana na mipango zake ambazo ni kinyume na ndoa yako. Haifaulu. Amen. Those are the secrets of marriage. Usiende kwa waganga, si kuchanganyikiwa. Just come with the water. Ana alisema nimechekwa sawa, lakini nakuaminia mtoto, na si mtoto, ni kijana, na anatoa sadaka yake na ya mtoto Samueli ambaye hajazaliwa. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, maandiko yamesema to the faithful he will show himself faithful. Alijidhihirisha. Ana alipata mtoto anaitwa Samueli. Na watoto wa nani? Penina hawajulikani majina. Niambie jina la mtoto mmoja wa Penina. Niambie kama ametajwa. Lakini wa Samueli, wa Ana alipopatikana, dunia nzima inajua Samueli. Sema dunia nzima. I prophesy in your life that one day people will see what God has done in your life and they will worship your God. They will worship your God. And number 3, andika hii. An appreciating heart opens the heart of God and heavens to open for our breakthrough in our lives. That is point number 3. An appreciating heart opens the heart of God. Moyo wa kushukuru unafungua moyo wa Mungu na unafungua mbingu kwa ajili ya upenyo katika maisha yetu. Nikaniongee bana. Haleluya. Unapomshukuru Bwana unafungua moyo wa Mungu. Na moyo wa Mungu unapofunguka, hakuna kitakachokuzuiliwa kupewa maishani mwako. Bwana asifiwe. Naombea mtu leo, una mume kisirani, lakini kumbuka kuna mtu anatamani huyo mume kisirani. Wewe mwenyewe unasema ni kisirani, lakini kuna mtu anatamani huyo mtu kisirani. Una mtu mlevi, kuna mtu anasema kahaba samu mmesi pole lango kwa sababu fulani hafanyi chochote, lakini kuna mtu anasema niitweko tu muha fulani kahapopora kecha saa bora bantu bawulira kusa sauti yomusecha munju mwasi. Hallelujah. Am I preaching to somebody? Hallelujah. Ewe watu akasina kula kino kanyola ali eno mundu yuno. Kamunyola ali. Kuna siku mtu alikuja kwa ofisi yangu. Bwana asifiwe. Ni miaka ya kitambo sana. Kulikuwa na madam anafunza Baptist Girls.
Kama inafunguliwa, akaambiwa enda Pombo Tano, kuna mtumishi wa Mungu. Sasa akakuja akaniambia, mtumishi, natamani tu niosheko tu longi ya mwanaume peke yake, sina shida nyingine, yaani bora tu niosheko tu longi na niwekeko tu hapo juu, watu wakipita wajue kuna mwanaume hapa. Hiyo tu ndio tamanio la moyo wangu. Hata kama na hakuna simu niko na pesa. Wamama, Bwana asifiwe. Naona mai yamona tuka. Ani mteso anatoka kule Teso. Nataka tu niosheko tu longi ya nani? Mwanaume. Na mwingine naye anasema hawakuafua. Ambia jirani yako, kama una mume shukuru Mungu. Kuna wakati wake. Usiwazie mabaya. Wakati unatamani aende, mwingine atatoka siku mkani nikamate yeye. Amen. Sasa shukuru Mungu. Unaposoma Paulo mtume kwa Wakorintho anasema kwamba una mume asiyeamini. Unajuaje kama ni wewe utamuokoa huyo mume asiyeamini? Unajuaje? Wewe ndio utamuokoa huyo mume asiyeamini. Usimwache. Usimwache. I think I will read that so that people can understand what I'm talking about. Wakorintho, Paulo mtume kwa Wakorintho. Wale wana waume kisirani. Kuna watu wanagonjeka hapa tu kwa sababu ya ume kisirani. Musabire. Musikamire. Atamtoa huko mbio. 1 Corinthians 7:10. Wakorintho wa kwanza 7:10. Sikia vile Biblia inasema. Kwa sababu unasemanga wanaangalia fwe. No, wanaangalia na afwe nabo bana bano nabo. These children are the duplication of that Kisirani man. Bwana asifiwe sana. Basi rekele sanone bangalinde kubolera. 1 Corinthians 7:10. Biblia inasema, to the married I give this command, I, by the Lord's, I, not I, but the Lord. A wife must not separate from her husband, but if she does, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband. And her husband must not divorce his wife. Number 12. To the rest I tell you, if any brother has a wife who is not a believer, sikiliza hapa sasa, and she is willing to live with him, he must not divorce her. And if a woman, leo ni siku ya mama, mama kasa alisema mama tutapigwa matako mingi. But if a woman has a husband who is not a believer, he is willing to live with her, she must not divorce him. But for the unbelieving husband has been sanctified through his wife, and the unbelieving wife has been sanctified through her unbelieving husband. Otherwise, your children will be unclean, but as it is now, they are holy. They are holy. Sasa wakati unachukia mwanaume na watoto hao, je? Si una watoto? Watoto unaweka wapi? Unaweka hao wapi? Sasa wewe mama umetumwa pale kama mkombozi wa huyo mume asiyeamini. Mzee umetumwa pale kwa huyo mke asiyeamini.
Haleluya. Kanisa, piga Bwana makofi. So wakati mwingine shukuru tu Bwana. Wakati unashukuru Bwana, mbingu inafunguka, na mbingu zinapofunguka upenyo unaingia. Ambia tu Bwana asante kwa kunipa mwanaume kama huyu, kwa kunipa mwanaume mlevi. Akiokoka atahubiria walevi, akibadilika atahubiria nani? Walevi. Siku moja huwa natumia mfano mchungaji wangu huyu Mika. Mke wangu alikuja kwangu, sema mtu ni mbaya, ni kisirani, baba unaomba omba tu Mungu amtembelee akiwa kwa street. Sasa sema na ukende makana amupeho. Namna mai, wewe mwenyewe wale huko mundu. Sina ulilanga. Ona ndio Mungu kupiga mtu. Nikasema mzee wako anaitwa nani? Akanipa majina, anasimamaga wapi? Akanipa. Basi nikaenda nikawa customer kwa Mika. Wameleta ripoti, huyu utandike yeye. Sasa usitandike yeye, umuokoe. So Mika akanibeba kutoka town mpaka Siritengo kwa bodaboda. Sasa kama jina yalimu kutita. Leo Mika ni mchungaji, si mchungaji? Piga Yesu makofi. So akanibeba, naambia Mungu, Mungu, huyu amemshita, atumupige bila anapigana bibi yake. Bila anapigana bibi yake, aliwezumu pepo nese neno mupeta. Neno kolorie omubadilishe mara bantu bewe babonekho. Leo Mika ni mchungaji ama si mchungaji? Sasa simama. Wakati mchungaji Mika anasimama, amini kwamba Mungu anaweza kuokoa mume wako. Just look at Mika pastor leo. Amini kwamba Mungu anaweza kuokoa mume wako. Ninaambia mama ambaye mume wake hayuko hapa, angepiga shangwe kubwa na angepokea amani kubwa kutoka kwa Mungu. Mika alikuwa havai suti, anavaa suruali kubwa hivi na ina manini? Mifuko mbili. Pande ngapi? Pesa farageno witao. Leo miko na maji. Ambia jirani kuna Yesu. Na anaokoa. Baba aliniambia wakati amelewa anataka nyama, anataka samaki, kama hakuna nalala nje na watoto. Na hajaleta kucharazwa na kutoka hii. Pamoja. Today he's a pastor. Yote yawezekana kwa imani, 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 yote yawezekana kwa imani. Sasa akanipeleka kwangu. Basi nikamwambia sasa nataka kuwa rafiki yangu, wewe ndio utakuwa unanibeba.
Kaingia kwa nyumba, mwambie nataka upokee kwa Yesu wangu. Na utakuwa wewe ndio unanipenda. Basi akakubali kama cooperative. Basi kama nataka njoo kwenu, mama akaona tunaingia na yeye. Akawa na wasiwasi. Akawa na nini? Akijua leo sasa kimeuma. Pastor, salamia kanisa. Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Bishop, dakika moja tu sababu unajua wanaweza sema maybe wanawachanganya. Yale Bishop anasema ni ukweli. Amenitoa mbali. Wakati huo ninasema nikiingia kwa nyumba ni mlevi by the way. Mama kama hanipi nyama, samaki, omena, halalia hapo nasikia mpa pesa. Nimekaa kwa barabara the whole day, maybe nikipata shilingi 200, wakati hiyo shilingi 200 mingi sana. 20 ya mama, 180 ya pombe. Nikiwa town nilikuwa nikivaa ile kinyasa inasema hiyo kubwa. Slippers moja ya blue, nyingine red. Nimepokea mawaya. Bwana asifiwe sana. Sikuwa mtu, lakini Bishop nakushukuru kwa wakati huo umenitengeneza na vile unaongea hivi hao wengine, mama kama ni mzee anakunywa, Mungu atakubadilisha. Asante Bishop.
Bwana asifiwe. So nikaenda kwake. Siku moja nikitoka wakaniuliza, ulifanyaje huyu mtu? Nikasema Yesu alimtembelea. Ati huyu ni kisirani. Kwa sababu akikunywa hakikisha unalewa haraka utoke kama yeye atashiba. Kwa sababu akishiba, kama hutashiba, sherehe inakwisha. Kukunywa inakwisha. Ni fujo. Huyu leo ni pastor. Amen. Kwa hivyo tunaposimama tujifunze kushukuru Bwana kwa kila jambo. Tusimame katika jina la Yesu. I want to pray for those people who have difficult husbands, difficult relationships. Nataka uamini nikuombee. I preach what God has done, not a story. It's not a story. Nahubiri yale Yesu amefanya na angali anafanya. Maandiko yanasema yeye ni jana, leo na hata milele. Hatabadilika. Amen. Hatabadilika. Ninapoimba wimbo hii, I want you to trust God for your family to be saved. Ni baba yako hajaokoka, anaweza kuokoka. Ni mtu wa karibu sana, akiokoka ni mtu wa maana. Mlete kwa madhabahu katika jina la Yesu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Kwa
Kwako Mungu yote inawezekana. Ninaondoa vifungo vinavyotaabisha watu wako, laana zinazotaabisha watu wako, damu ya kukataliwa, damu ya kukataliwa, damu ya mateso, damu ya watu ambao walioana na kukaa na waume zao miaka mingi, damu ambayo inafuata watu wako, ninaikemea mchana wa leo, ninaikemea mchana wa leo. Damu ambao wametoka nao kwao, shangazi zao hawakuoleka, shangazi zao walirudi nyumbani na ikafanyika laana. Ninakata hiyo laana, nina disconnect hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Baba, kanisa lako linapokuwa katika uwepo wa kuunganisha ndoa, na ndoa za watu wako zikaunganishwe leo, na ndoa za watu wako zikarejee leo, amani ambayo iko katika hizo nyumba ikarejee leo, mwana wa amani akaingie. Wale ambao ni wagonjwa natangaza uponyaji wao, wale ambao wanasumbukana maishani natangaza amani yao. Jehova Jireh, wewe ni Mungu unayepeana. Jehova Nisi, Mungu mwenye vita, pigana vita vya watu wako, pigana vita vya watu wako. Watoto wao mahali walipo mikononi mwako, watoto wetu tunaofunika na damu yako, watatakasika kupitia kwa damu yako, watatakasika kupitia kwa damu yako, na shetani hatawaonea, wachawi hawatawaonea, waganga hawatawaonea, kwa sababu ni watoto wanaolindwa na wewe. Baba yangu, asante unapotenda. Kila mmoja anaposimama anapokea iliyo yake. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Piga Bwana makofi mazuri unaposimama. Amen. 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 It is possible. It is possible.